Invite you. Thank you very much.
ODM. Naona mko tayari. Najua nyinyi mnataka msikize baba, takuwa brief kabisa. Kwanza nataka nimshukuru nyinyi wote kwa kuwa viongozi wema katika mashinani. Tulianzisha hiki chama mwaka wa 2005 na hii ndio chama pekee ambayo kimeendelea kupata nguvu kuanzia wakati huo mpaka sasa, na hiyo imetokana na uongozi wa kiongozi wetu Raila Amolo Odinga na nyinyi, kwa sababu nyinyi mkiwa mashinani, nyinyi ndio mnaweka nguvu katika hii chama. Vile vyama vilianza wakati huo, vingine vimefifia kabisa, lakini ODM inaendelea mbele. Leo ndio mpira imeanza. Tunataka kila mtu acheze hiyo mpira kulingana na kiwango chake, according to your level. Ukiwa mashinani pale, wewe cheza mpira na ujue hiyo mpira tunaingiza wapi. This is the obvious opportunity we have got since we formed this party. We know what happened previously, but the opportunity ambayo tumepata support from areas that we thought we could not get support, this time we are getting support from our brothers that we never used to be together. So this is an obvious opportunity. TUKICHEZA vizuri hiyo mpira tutaingiza tarehe 9 mwezi wa 8 ili Raila awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Lakini tuna challenges kama chama. Tumeongea kwa wingi kwa mambo ya nomination. And I request you, Madam Catherine Mumma, please make sure every member of this party who wants to contest on any seat is given a fair nomination. Hii ndio itajenga chama chetu tuendelee mbele. Na nyinyi as leaders, you should also be fair to others. Otherwise, wengine wanashindwa, wanaona it was not fair, wanakimbilia, wanaenda kwa chama kingine. Mimi nimekuwa karibu na Raila Amolo Odinga tangu niingie bunge mwaka wa 2002, na kutoka wakati huo nimekuwa karibu na yeye, ninajua yale anaweza kufanya katika nchi yetu. Sisi miaka hii yote tumelia, nyinyi mmekuwa viongozi, lakini bado tunalia. So the most important seat now we are looking for is the presidency. This is the most important. Wacha sisi wote tukufie hapo. Wewe, even if you lose yours, maisha itakuwa ile vile vile tu, lakini Raila kama anapata yake, mambo itakuwa tofauti katika nchi yetu. Kwa hivyo I want all of you to stand up so that we welcome our fifth president, Raila Amolo Odinga. To address the